Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atazindua chama chake hapo kesho. NTV imebaini kuwa chama hicho kwa jina Democracy for the Citizens Party, yani DCP, uzinduzi wake utaashiria mwanzo wa safari mpya ya kisiasa ya Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia uzinduzi huo.
Zimesalia saa za kuhesabu kabla aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzindua gari lake jipya la kisiasa, Democracy for the Citizens Party.
So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja na hiyo chama ndio yetu.
Rangi za chama hicho ni kijani kibichi, kahawia na nyeusi. Nembo, mkono unaogusa sikio, kuashiria kuwa chama hicho kitakuwa cha kuwasikiliza Wakenya, maarufu kama kusikiza ground. Na kauli mbiu yake je, kazi na haki. Uzinduzi huu unajiri wakati Gachagua anaendelea kupasha moto misuli yake ya kisiasa kurejea kwenye ulingo. Aidha, unaashiria talaka rasmi kati ya Gachagua na chama tawala cha UDA chake Rais William Ruto.
Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mawheelbarrow ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mawheelbarrow mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini.
Kamati kuu ya chama hicho ina wanachama 12 kutoka sehemu tofauti nchini, ishara kuwa licha ya chama hicho kuwa na mizizi yake Mlima Kenya, Gachagua anapania kiwe na mtazamo wa kitaifa. Na anapozindua DCP, Gachagua amemrai aliyekuwa waziri Fred Matiang'i kufuata nyayo zake na kuzindua chama chake chenye mizizi katika ngome ya Matiang'i ya Omogusii badala ya kujiunga na chama cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee ambacho kimekuwa kikimchumbia Matiang'i.
Kama Matiang'i ndio kiongozi wenu, governor, senator, women rep, MP, MCA, kutoka juu mpaka chini wanakuwa ni watu yake, ndio wakuwa na nguvu katika serikali. Hapo ndio Ruto mimi aliniwezea mimi.
Wadadisi wa siasa wanasema kupitia matamshi haya, Gachagua analenga kupunguza ushawishi wa ODM katika ngome ya Nyanza pamoja na kuzuia chama cha Jubilee kuamka tena katika ngome yake ya Mlima Kenya. Vilevile, ikiwa Matiang'i ataingia Jubilee, ina maana atamsikiza zaidi kiongozi wake Uhuru, hali ambayo inaweza kufunika ushawishi wa Gachagua katika muungano wa upinzani na hata katika eneo la Mlima Kenya lenye kapu kubwa la kura. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni hata hivyo hajafurahishwa na ombi la Gachagua kwa Matiang'i. Kioni ameieleza NTV nikimnukuu, alichosema Gachagua ni ishara kuwa bado anaendeleza siasa za hisa ambapo mtu anaangalia mwaniaji kulingana na idadi ya kura katika eneo lake. Kwa kifupi, anajaribu kumkumbusha Dr. Matiang'i kwamba anatoka katika jamii ndogo. David Muthoka, NTV, Nairobi.